Mingi sana, usituuze, wachana na serikali, wacha serikali iendeze mambo yao vile waliambia Wakenya, wacha wasukume mambo yao. We kuwa opposition. Sasa ukitoka opposition, nani atasaidia Wakenya? Wakenya watajua aje watoto wameuawa 500? Nani atakosoa Kenya? Kwa hivyo mimi naomba ile timu yote tunashikana naye, tushikane na tufanye kitu moja. Ile ingine ni mimi ningesema, nilisema nitatetea mtu yoyote, Mkenya yoyote, mahali popote yako juu sitakangi kulipwa. Nataka kumwambia Mheshimiwa Rais na serikali yako, rudisha Murkomen kazini. Haina haja ufute Murkomen utuletee Chirchir. Saa hii token hata mtu akilipa ni kama kukojoa kwa choo ya wenyewe. Yaani huwezi omba hata mahali usuki ndogo hivi. Ndio hiyo tuliletewa ya token. Kutoa Murkomen. Murkomen kitu ilifanya afutwe ni kushindana na hao majenzi saa tu. Lakini huyu Chirchir ulituletea huyu hakuna mtu amjui, na naomba wa Kenya tusiwe na wivu. Huwezi chenjiwa mtu ambaye anakula ngamia na mtu alikula kuku. Afadhali Murkomen alikula kuku kuliko huyu anakula ngamia. Huyu mmeletewa Chirchir anakuja kutumaliza. Na naomba mtu yoyote yule ana akili mzuri. Na naomba president, hakuna cabinet umefanya reshuffle. Hii ilikuwa mambo ya kuchezea wa Kenya. Rudisha wale ministers hawana makosa, wafanye kazi yao. Na GENZ msindanganywe. Kwani kutoa Murkomen uweke Chirchir ni nini inamaanisha hapo? Umtoa ameharibu kwa mafuta. Alikuwa kwa stima ameharibu. Hapa kuna mama alinyang'anywa 17 billion. Ni nini ingine ile mnakosania? Mimi naomba, kwa sababu najua Murkomen alishikilia wale watoto wote walikuwa wamefungwa juu ya miraa, aliwarudisha. Nani minister mwingine amewahi saidia mkulima wa miraa? Sisi tutasimama Murkomen arudi. Na sitaki kitu ingine, ni Murkomen arudi. Ile ingine rais, hata ukiishi kuimba, hata mkiishi kusema serikali iwe mzuri, au askari kama unawalipa 17,000, corruption haitawahi isha. Chukua askari, waongezee mshahara, wape direction, corruption itaisha. Lakini askari hana mshahara, hana chakula, uniform mnamuuzia, gari mpaka gari ya serikali siku hizi. Raia wanaambiwa waweke gari ya serikali ndio itoke iende ikaangalie scene. Sasa ni Kenya gani hii tuko naye? Vitu zile simple sene zinaweza toa watu kwa barabara, mumeshindwa. Ni kung'ang'ana. Hata hii cabinet unatoa, umeambiwa utoe cabinet yote umesarambia. Kila mtu ako kipande kipande. Ama uze Kenya, kila mtu akule yake aende nyumbani. Hii Kenya iuzwe, mimi nipewe kipande yangu niende. Hii cabinet usikii mlemavu anatajwa. Hii cabinet usikii ya nini? Unafukuza wale wengine, unaacha wengine. Wote warundize, kama ni kwenda muende nyumbani. Na niambie JSC, mimi nawasupport. Lakini msikubali watu wengine wafukuzwe, mrundisiwe yule mwizi, mtolewe mtu kama Murkomen. Na sijawahi ongea na Murkomen na hata simjui, ni vile niliona yule ameletwa kwa ndoketi yake, hana maana, ni mzee. Unatoa yule youngster, mnaleka mtu anaenda retire amebakiza miaka hata 5, macho ipotee juu ya uzee. Hapana, hatutakubali. Kwa hivyo Kenya ni yetu sisi sote, na niambie walemavu hawa GENZ wakimalizana na maandamano yao, yetu ni ile ya amani ya kutoka na wheelchair, hakuna barabara gari zitapitia na hakutakuwa na mawe. So sioni ni wapi askari watatokea na ni wapi askari watatokea na matiangas na mabunduki. Sisi ni wheelchair ndio zitatoka, na wale wenye wamebebwa na vitanda tutoe nje, kwa sababu watu walemavu wanakufa usiku na mchana, Mheshimiwa Rais, na corruption haitaisha. Jua uguzi mahali corruption inafaa. Wewe yule unatuma na bunduki aende akachunge corruption, hana kitu. Yule mwenye umeajiri anaitizwa pesa, anaambiwa inapelekewa rais, na wewe hutaki kujua. Kwa hivyo sisi tuko rende. Kama mimi niko rende kuongoza walemavu wapati yake yao. Mlemavu yule tuko naye ni mmoja tu, anaitwa Mwaura, hakuna mwingine kwa hii serikali. Na naomba Mwaura, hata wewe ukiongea, hata kama ulipata ka nafasi unasema walemavu wamesoma na hawana kazi. Kwa hii ministers yote, ma PS, maparastato, hauwezi sikia upata mlemavu. Kwa hivyo haki yetu tunakuja kuipigania. Nashukuru Mungu, napenda wa Kenya, Murkomen mpaka arundi. Gachagua hata impichiwa na MP mmoja hapa anazunguka na tupesa to opposition, akipewa pesa nje ya kutambaratiza Mount Kenya.
Mount Kenya tutashikana, na kama ni ukabila, wache iwe ukabila. Ukabila ndio imeleta hata Raila kwa serikali, ukabila ndio imeweka Ruto kwa serikali, ukabila ndio inafanya watafute Kalonzo, ukabila ndio inafanya watafute Musalia Mudavadi. Kwa hivyo hiyo kututisha, hatutatishika. Na niambie Gachagua, siku moja, hata kama mnasemanga mimi Gachagua anasemanga mimi ni mkabila, siku moja utaamini hata mimi ni Mmeru. Wewe ni Mmeru kwanza bwana. Mama yako ametoka hapa Meru, wewe Gachagua bwana. Acha kutishwa na hii mtu. Jaza mara moja tufukuze hii takataka. Asanteni.
Mheshimiwa, kabla tumalizie, tumeona Gen Z walianza maandamano yao wiki mbili zilishapita sasa, na Raila Odinga ambaye ni mheshimiwa upande wa upinzani hakukuwa Kenya, na tuliona ujumbe ametumiwa kwamba akasema, mzee, tunakuheshimu sana, umefanya kazi yako ya kutosha, lakini tuachie hapa sasa tumalizie kazi ambayo ulianzisha. Lakini sasa tunamuona Raila Odinga ni kwamba amekuwa mtu mwingine tofauti na yule ambao tulikuwa tunahitaji. Manake alisema dialogue, tumesikia umesema Wakenya hatutaki dialogue. Kwa nini sasa hivi dialogue imekuwa ya maana sana?
Raila alikosea. Hii mambo ya vijana yao Gen Z wakianza maandamano yao ya serikali, Raila hakuwa Kenya, alikuwa shughuli zake, na walimuomba kama mzazi, akamwambia baba, hata aligonga hapa, baba tuachie sasa. Raila angeachia hawa youth wafanye. Tumeizi kuandamana hatujawahi fika mbunge. Tumeizi kuandamana hatujawahi vunja cabinet. Tumewahi kuandamana hatujawahi ona president akienda kuongea TikTok na Twitter. Tumewahi kuandamana hatujawahi muona Facebook akicomment. Kwa hivyo Raila kitu ningemuomba, ile heshima amepewa na Wakenya, awachane na wa Gen Z, wapeleke. Hata hii maandamano inaendelea ni ya vile Raila aliingilia. Raila angenyamaza, walikuwa wapee serikali nafasi, serikali ijipange, iwajibu majibu yao. Na kwa saa hii wanasema wamechezewa na serikali, kwa sababu wale wale watu walitoa ndio wanarudisha tena. Sisi wameambia watu wetu, watu wamekufa bwana. Watu wamekufa, watu hawajapata, na ninataka kuambia hao vijana wang'ang'ane mpaka Kenya tupate haki. Na president kitu ile atafanya si ya kuita akina Raila, si ya kuita watu wa opposition, ni akae na serikali yake vile ilikuwa, vile aliomba kura. Kwani atachukua watu wa opposition wote? Hata mimi nilikuwa wa opposition, hata mimi nataka kuwa minister. Kama imekuwa ni serikali ya coalition, hataweza. Kwa hivyo kutoa watu wake kama akina Moses Kuria, akina nani, wote wakae kwa serikali, tuwaulize, tuwakosoe vile vijana waliwakosoa, asikize hawa vijana. Lakini kusema coalition itasaidia, wasahau. Watu wamechoka, watu wako na shinda, watu wanalala njaa na hakuna mtu anaogopa kufa. For now ni president akae chini na timu yake ile aliomba naye kura, vile alikuwa amepanga mambo yake, asikize hawa vijana, awaelekeze vile watapata kazi, awaambie vile watafanya. Raila yeye anaenda AU, siaombe kura za AU, kwani unasikaniza Kenya ya nini tena? Wewe umepata kazi AU, ni nini unataka tena hapa Meru? Ni nini unataka hapa Kenya land? Sisi tunakuombea upate kazi, nao hawa wanataka kuopewa kazi Kenya, na uwezi watoa Kenya. Kwa hivyo mimi niko na imani vile vijana wanaambia mzee, mimi napenda Raila kwa damu yangu yote na muamini kama Yesu msalabani. Baba, wachana na hawa vijana watoe sauti yao, usiwafungie kabisa, wacha watoe vile tunatoanga, tunaridhika. Asante.
Mheshimiwa, leo lazima Wakenya wasikize kile ambacho wanahitaji kusikia. Sasa hivi Raila ameamua kuingia kwa serikali, anataka dialogue. Lakini tunaona wale principal kama Kalonzo Musyoka, kina Orengo, kina Babu Owino, wale watu ambao walikuwa nyuma yake kumuunga mkono, wamekataa, wamesema hatutaki dialogue. Huenda kutakuwa na tatanishi kati ya Raila Odinga na pia kiongozi wa Kenya Kwanza ambaye ni rais sasa hivi ambaye ni William Samoei Ruto. Huenda kukakuwa na tatizo kubwa, manake sasa hivi tunaona ugawanyiko.
Sasa kuna tatizo kwa sababu Raila pale ameenda, na Raila wajua, naambia Wakenya Raila ni wakandi tatu. Ukiona Babu Owino hayuko, ukiona Makarina hayuko, ukiona Orengo hayuko, Raila hajaenda pale kwa sababu kuna kitu anataka. Raila anaweza kuwa anaenda kutosaniza, akisha tosaniza aondokee. Juu kama Raila ako serious, singekuwa mimi naongea hizi. Ningekuwa mimi siongei hii mambo tunaongea. Hii ya wasee kutengana, Raila hajaamua, hata yeye Raila mwenyewe hajaamua kama anaingia kwa serikali. Na ndio nataka kuambia kama hao MP wote wa Mount Kenya Wameanza kutaka kukosea mkubwa yetu kama Gachagua. Wajua hata kama mimi na support Raila, kuna na undugu na mimi mahali nimetoka Mount Kenya. Siwezi senda kusupport Raila kama kwetu hakuna kiongozi. Sasa nitakuwa namwambia nani anatuongoza? Ndio naambia hawa vijana wote wako Mount Kenya waheshimu. Kama huyo JK anaitwa JK ama anaitwa GK? Kama huyu GK MP wa Ndia, yeye anataka kiti ya Kirinyaga kuwa governor. Ile kiti hata ipata. Kwa sababu tunataka kila area iwe na strong yule mtu anawasimamia, na ndio tuko na deputy president. Kwa hivyo GK akikaa kuzunguka ajue Raila ni kandi zake anacheza. Nataka kumuuliza saa hii, kwa sababu Raila watu wake wamekataa ingie kwa serikali. Sisi tunang'ang'ania Raila asiingie kwa serikali, kwa sababu serikali Gachagua hatawezana na Gachagua. Na Raila akitaka kuisha saa hii na Ruto akitaka kumalizwa forever, achukue Raila ajaribu vile anataka kutoa Gachagua. Ruto hata waisikika na hata waionekana, na Raila ataisha. Ruto, Raila wanaisha siku moja. Lakini uzuri wa baba namjua kandi zake, atatusikiza. Na mimi niliambia Raila usiingie kwa serikali. Imebaki miaka 2, anakuja kushikaniza nini? Gen Z ndio hawa wametokea. Wameingia mpaka mbunge. Sasa hii MP wote wale walipiga yes. Hakuna yule anaendanga kwake nyumbani. Si ati anapigwa, ni kuulizwa maswali tu mpaka anachanganyikiwa. Kwa hivyo waache kuingiza askari wetu kwa vita yenye wanaulizwa maswali. Mpaka wawe accountable kwa pesa yetu. Sasa kwenda kuita askari waue watoto na marisasi na kuulizwa maswali, hiyo haitaingiana. Waulizwa maswali nao vijana wachunge wale watu wanaingia kuharibu mali ya watu. Ndio Wakenya wawasupport. Nataka kuambia youth, ndio Wakenya Gen Z wawasupport. Mtu yoyote anaharibu kitu ya mtu. Kama yule aliruza gari yangu mawe, mimi ni mlemavu, nahusika wapi? Na sijawahi ajiriwa na serikali, siko kwa serikali, mimi ni kama nyinyi. Kwa hivyo tuwe na watu wanataka serikali iwajibike, si kuharibu mali ya watu. Kwa hivyo Raila ako pale, ni macho iko pale, miguu iko pande yetu. Ndio unaona Orengo hayuko, ndio unaona timu yake yote haiko. Huyu nani huyu anamfuata huyu deputy anaitwa Oparanya. Oparanya yule ni kazi anataka. Lakini naye kazi atapata aje kwa serikali na Gachagua naye ako hapo anategea. Ndio wanapea huyu JK nini? Huyu GK ndio wanapea GK pesa ya kwenda kupiga Gachagua. Ndio watoe Gachagua nini? Kwa hivyo nataka kuambia watu wa mlima, Gachagua anatolewa na watu wa opposition, ndio wanapea MP wenu pesa, awapee mamilioni. Hiyo amepewa ya kukuja kuimpeach Gachagua. Asikule peke yake. Nilikuwa hapo akihesabu pesa yake ikisemekana ile atapewa. Kwa hivyo upea watu wa mlima. Asanteni.
Na Raila Odinga aliambiwa na Gen Z tulia, na sasa wang'ang'ane na Ruto, President William Samoei Ruto. Sasa hivi tunaona kwamba aliambiwa kwamba dissolve the cabinet na akaweza kuwatoa kazini wale, lakini jana tumeona kwamba wale sile sura bado zimerudishwa pale. Ni kadi gani hii William Samoei Ruto anachezea? Manake Wakenya wamekasirika, Gen Z wamekasirika na wameamua kwamba shut down the whole Kenya. Mambo itakuwaje?
Ile makosa Ruto amefanya, amechezea hawa watoto na anachezea wa Kenya. Kitu president angefanya, alikuwa ameweka, alikuwa amerundisha roho za watu wakajua hao kumbe hao ndio walikuwa wanakosea rais. Sasa saa hii hata jeshi walikuwa wameanza kufurahi kwa wakati Duale alitoka. Alafu uchukue huyo huyo Duale tena urundizie wale jeshi wenye walisherekea kama we rais. Ukiona mtu mwenye anafaa arundi hata kazini, unaweka mwingine mbaya kuliko yule. Ndio nilikuwa nauliza kama rais kusema ukweli, kama uliambia kupiga risavo, piga risavo yenye ambaye watu wote watu ni werevu na wanaona. Uwezi hata angewasimamiza, angesema fulani na fulani na fulani bila alisema Mudavadi. Angesema fulani na fulani aachwe, hao wengine waende. Lakini kama anaendezwa na upepo, Kenya haitaki hivyo. Yeye mwenyewe ndio walileta hiyo system ya kusoma masomo ya bure. Hata yule mtu wangu amesoma wakati wetu, sasa tunaenda Nkumbaro, kila mtu anajua kusoma. Unaenda unasoma masomo ya watu wazee. So we know. Ama niongee Kizungu leo wa Kenya ndio mjue Ruto ameisha sasa. Bia ameisha, ameisha. Kurundiza hao amerundiza. Hakuna kitu. Sasa ututolee Murkomen, utuletee mwizi mkubwa. How comes nini? Ni nini hiyo inaleta faida gani? Na nataka kumwambia Mbaikezi urundiza Murkomen. Umerundiza Wahome? Ulimwambia aache kiti ya MP.
Umerundiza wale wote walikuwa wameomba viti na wakaingia mbunge, umewarundiza. Murkomen hata yeye aliomba kiti ukamwambia aache, umrundize hata kama ni wa kwenu. Mimi nilisema nitakuwa natetea haki za kila mtu. Mimi katika Kenya hii hakuna mtu mwingine nitatetea. Wale minister wote walitolewa. Ni Murkomen juu aliomba kiti na akachaguliwa na watu wa kwao na wakampenda na wakampea nafasi. Na wewe ukaenda ukamwambia wache kazi ya community, umpee kazi. Kwa hivyo ile kazi ulimwambia utampea, uwe change siri na Murkomen. Hiyo ni kukosea hata Mungu. Wallahi tuongea Kiislamu hapa bwana. Mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo lakini yote najua ya Mungu. Asante.
Kuna kesi ambayo imeshtua Wakenya wote. Kuna hii kesi ambayo iko pale Kware, Embakasi East, ambao maafa mingi imefanyika pale ya wasichana wetu, na wengi wanatolewa pale wako na zile alama za bunduki. Lakini tumeona DCI kitu ambacho wamefanya, wakachezea Wakenya macho, wakaweka mpaka zile panti za red kule, wanasema kwamba kuna kijana aliweza kuua wale wanawake pale na vijana kidogo kidogo. Lakini Wakenya wanasema kwamba huyo si Mkenya, ni mtu ambaye amechukuliwa kule. Inamaanisha kwamba serikali imeshindwa na kazi mpaka inaenda kurudisha Wakenya ni kama mazuzu, hawajielewi.
Lakini Wakenya nao hata sisi tunapenda kupinga. Lakini kuna wawili niliona wameshikwa, wameongezewa kwa wale. Wacha tuweke doubt kwa Amini, kwa sababu Amini amefanya kesi mbili tatu nikimdoubt na nikaenda nikapata ni ukweli. Kuna wale wameletwa ni kama askari walikuwa wanasaidiana na yule. Kama wale watastakiwa nitaamini ndio walikuwa wanasaidia yule. Lakini kama wale hawatastakiwa, mtu mmoja hawezi ua wale watu. Lakini kulingana na Amini, tumpee 50, tumpee 69. Tumpee nafasi yako kwa hiyo ofisi, na tunataka kila mtu aamini hii sekta yetu, lakini askari wetu ile shinda wanapitia, hata wewe anaweza kukugonga kofi. Unampea story hapa na umekula nyama na hajakula anakugonga. Kwa hivyo ndio nasema president akimaliza, akikubali kusikiza Wakenya, mimi kitu ningemuomba civil servant wale angeanza nao, aanze na hao askari. Namba 2 aingie kwa walimu. Namba 3 madaktari. Watu wanateseka hapa nje na sisi tunapigania vitu haina maana hapa, na JNC ndio watasaidia hizi zinda zote na tusolve. Kwa hivyo mimi kitu nasema president hakuna cabinet alifanya reserve, alituchezea akili. Na ile akili ametuchezea, ukiangalia kama yule wa education, yule alikuwa mdogo wake ndiye amewekwa. Ukiangalia kama yule amepewa Meru, ni mtoto wa yule ametoka kutairi, kulelewa. Sasa hii ni mchezo, hakuna kitu hapo.
Gachagua leo tumemwona kule Kirinyaga ameongea na akasema yeye bosi wangu ni hawa wa Kenya, na akaomba sana Gen Z siku ya Jumanne asiende maandamano.
Sawa, sawa, Wakenya tuwe pamoja na tupiganie haki zetu.